Mdogo wangu, hakuna la zaidi, yote ni yale yale. Kikubwa ni kuzingatia tu.
Hasa tena uzingatie Salma, mume anahitaji mapenzi, mume hahitaji mazoea. Mwanamke ni ubunifu dada, umenielewa? Sio mizungu tu ile ile bwana atakukimbia. Umenielewa mwari wangu?
Sawa, nimeelewa.
Haya, sasa sisi hatuna muda tena, kilichobaki sisi tuondoke, tumwache mkulima aje avune. Au
Halo.
kwa heri mwari.
Basi naona wanataka kutoka nao basi.
Haya, asante.
Mi sina zaidi ya kusema, zaidi ya niseme asanteni sana kwa ushirikiano wenu.
Wewe wala usijali, cha msingi wewe nenda ndani, Bi Salma anakusubiri.
Sawa.
Bwana shemeji, ina maana hata utusindikizi ukatuonesha japo njia.
Wandema, hebu mwache akapumzike na mkewe, amechoka bwana.
Huyo ni mkewe bwana, atamkuta tu.
Basi msijali, mimi nitawasindikiza, naomba kwamba niombe ruhusa kwa mke wangu.
Mambo ya kuagana tena.
Mke wangu, naomba ruhusa niwasindikize wageni kama hutojali.
Sawa, usichelewe, maana joto lako lahitajika muda huu.
Sawa, usijali. Basi ndio hivyo tena, naoa mgeni huyu nitakuwa naye. Mimi nafikiri mpaka hapa panatosha.
Sawa bwana harusi. Wewe mwai bibie, maana muda huu anahitaji sana ukaribu wako.
Asante. Basi mimi niwatakie siku njema.
Na kwako pia.
Wandema. Wandema. Haya, kwa heri.
Sawa shemu, uwe mwai mdogo wangu.
Haya. Haya.